Handeni safi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu zangu viongozi wote, meza kuu, itifaki imezingatiwa. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, awali ya yote naomba niungane na wote kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema, lakini kwa kuwezesha wewe na msafara wako wote kufika hapa Tanga na katika wilaya yetu hii ya Handeni mkiwa salama salmini. Aidha, nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo umeendelea kuchapa kazi, lakini vile vile kwa maono, busara na hekima zako, ambapo nchi yetu imekuwa na amani na utulivu, lakini umekuwa ni suluhisho changamoto hata nje ya nchi zingine ambapo wamekuwa wakitegemea na kuweza kuja Tanzania kutafuta suluhu kupitia kwa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Rais Samia oye! Mheshimiwa Rais, karibu sana Tanga. Sisi wananchi na viongozi wa mkoa wa Tanga kipekee kabisa tunakupongeza sana kwa uongozi wako makini katika chama na serikali kwa kuimarisha umoja na mshikamano na kutekeleza kwa weledi na kwa tija ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kama mkoa tumeendelea kushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutupa heshima mkoa wetu kwa kuteua viongozi mbalimbali. Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Ustadh Rajab Abdulrahman mliweza kumpendekeza na hatimaye kupitishwa kuwa mjumbe wa kamati kuu na halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Tunakushukuru sana kwa heshima hiyo. Lakini kama ikutosha, umetupatia mawaziri bingwa kabisa, Mheshimiwa Jumaa Aweso ambaye anafanya kazi kubwa na kwa weledi mkubwa, lakini pia tunao manaibu waziri wanaofanya kazi vizuri sana, wanatusaidia, akiwemo Mheshimiwa Mwana FA pamoja naibu wetu waziri wa michezo pamoja na naibu waziri wa utalii Mheshimiwa Kitandula. Lakini sisi tunasema furaha hii na fadhila hii tutazionyesha katika uchaguzi, tulizionyesha tayari katika uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo sisi Tanga tulipata kura asilimia 99.88. Sidhani kama kuna mkoa ulioifikia nafasi ya Tanga. Tanga oye! Aidha, Mheshimiwa Rais, tunakupongeza pia kwa kuteuliwa kwa kishindo kikubwa kuwa mgombea wa pekee wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Hii inaonyesha mapenzi makubwa ya Watanzania juu yako. Na sisi ugeni huu tumeuchukulia kwa ukubwa wake, kwa sababu Mheshimiwa Rais unakuja hapa katika ziara yako ya kawaida ya kutembelea mikoa, lakini unakuja pia ukiwa na kofia hii ya mgombea wa mteule wa nafasi hii ya urais. Lakini historia ya Wanatanga hawajasahau, wanakumbuka mara ya mwisho, pamoja na huzuni tulioupata, lakini kupitia hapa Tanga ulikwenda ukaapishwa kuwa rais, na leo hii unakuja tayari umepewa bendera ya Chama cha Mapinduzi kupeperusha tena kwa kipindi kijacho. Na sisi tunasema mama, huna deni, sisi ndio unatudai. Mheshimiwa Rais, Tanga tunajivuna na tunakushukuru. Katika kipindi chako cha uongozi tumepata trilioni 3.1, na katika fedha hizo zimekwenda katika sekta muhimu sana. Leo hii Mheshimiwa Rais umezindua hospitali ya wilaya. Sisi Tanga tulikuwa na hospitali mbili tu za wilaya katika kipindi chote cha miaka 60 ya uhuru. Umeingia madarakani Mheshimiwa Rais, ndani ya miaka 4 umetujengea hospitali katika halmashauri zetu 11, sio tu katika wilaya lakini mpaka kwenye halmashauri zetu za wilaya. Mama Samia oye! Ujenzi wa zahanati, tangu tumepata uhuru sisi tulikuwa tuna zahanati 287. Kwa maana hiyo ni wastani wa kila awamu wamejenga kama zahanati 50 katika kipindi cha miaka 60. Ulipoingia madarakani Mheshimiwa Rais, ndani ya miaka 4 umetujengea zahanati 72. Nani kama Mama Samia? Lakini vile vile umejenga Vituo vya afya zaidi ya 23. Umetujengea shule mpya za sekondari na za msingi. Lakini vile vile maji, Tanga tulikuwa tuna uhaba wa maji. Umefika umeanzisha miradi mikubwa ya miji 28, lakini na mradi huu kupitia hati fungani ya kijani ya Tanga UWASA. Sisi sasa hivi tuna maji 72%, na tunapoendelea tukikamilisha mradi huu ambao utauzindua wa maji wa miji 28, sisi Tanga tutapitiliza ile ahadi ya ilani ya 85%, tutapata 89% kabla ya kwenda kupiga kura. Mama Samia oye! Maji mijini, maji mijini, ilani ilielekeza 95%. Mheshimiwa Rais, kwa uongozi wako sasa hivi tuna 97%. Mama Samia oye! Lakini umetupa fedha nyingi katika elimu, umetuwezesha tukajenga mabweni 13, tulikuwa hatuna, shule za msingi mpya kabisa 96. Lakini vile vile nyumba za walimu ilikuwa ni hadithi. Sasa hivi nyumba 95 tumejenga katika kipindi kifupi cha uongozi wako. Lakini shule ya wasichana maalum umejenga Tanzania nzima, na sisi hapa Tanga shule hiyo iko Kilindi, na wewe utapata fursa ya kwenda kuizindua. Umeme, swala la umeme ilikuwa ni shida, na sisi pamoja kwamba tulikuwa tuna maji ya Pangani, lakini bado tulikuwa na changamoto ya umeme, na sasa hivi kuna gridi kubwa ambayo inajengwa na inaendelea kukamilika ya kuweza kuongeza upatikano wa umeme. Lakini vijiji vyote 763 mama, umeme unawaka. Vitongoji vyetu vyote 75% umeme unawaka. Mama Samia oye! Wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais, kupitia mikopo uliunda kamati maalum ya kutoa mikopo kwa wajasiriamali na vijana, wakina mama na watu wenye ulemavu. Sisi Tanga tulitenga, wakati zoezi linasimama, tulikuwa na bilioni 9.1, na sasa hivi tayari tumeshaanza kutoa mikopo, na katika mikopo hiyo wako vijana wameshanunua bajaji za umeme. Sasa hivi mama, tunaenda katika mwendo wa kupunguza uchafuzi wa mazingira. Kwa maana hiyo tuna vijana watano wameshaanza kununua kupitia mikopo mabajaji ya umeme, lakini wakina mama wamefanya shughuli mbalimbali za ujasiriamali. Tunaendelea kuona kwamba viwanda vinafufuka ili viweze kuleta ajira kubwa, lakini bandari imekuwa ni mchochezi mkubwa katika uchumi mama. Mama, tulikuwa tunapokea meli 18 kwa mwezi. Leo hii tunapokea meli 34. Ndani ya miezi mitano mama, tumeweza kukusanya mapato ya bilioni 100. Uwekezaji wako wa bilioni 429 tumeweza kupata karibu robo tatu ya fedha zile ndani ya miezi mitano. Tuna imani ndani ya miaka miwili fedha zote zitarudi za uwekezaji, na tayari umeshaanza hatua ya kutuongezea magati ili meli tatu ziweze zikatia nanga katika bandari yetu ya Tanga kwa wakati mmoja. Umetuimarishia barabara na nina imani utaenda kuzindua na madaraja mengi yapo. Najua wabunge watasema, waziri atasema, lakini itoshe tu kusema kwamba mama, tumekufurahia, tumeona mambo makubwa uliyotufanyia. Wakina mama wa Tanga wamekukaribisha pale na wamekutayarishia baibui la ukaya na chai ya nazi. Wanasema mtupe fursa mama, tumvalishe baibui la ukaya na tumpe chai ya nazi. Wazee wa mila, viongozi wa dini, hata wazee wa tiba asili, wazee wa jadi wako hapa, wanasema mama aombewe dua. Mama tunamwombea dua siku zote na tunampenda, na hakuna atakayeweza kufanya lolote kwa sababu Mungu anampenda. Mama ni mwema, hana baya, na mambo makubwa anayofanya katika nchi hii na katika Afrika. Amekuwa champion wa nishati, amekuwa champion wa kupunguza vifo vya kina mama wajawazito, na leo ameenda hospitali, ameona kazi kubwa aliyoifanya. Zamani kuwa na huduma iliyoiona mama ilikuwa sio karibu. Baada ya kusema hayo, itoshe kusema naomba kwa heshima na unyenyekevu niwasilishe kwa niaba ya wananchi wa Tanga na viongozi, na tukisema asante, asante mama, umetufanyia makubwa sana. Hatuna cha kukulipa zaidi ya kukuhakikishia ushindi wa kishindo 2025. Mama Samia oye! Aya, vipeperushi juu, Mama Samia oye! Asanteni sana, barikiwa sana.